Amaziina Harindimana Gad, eihanga ryangye ni Rwanda.
Majina yangu ni Harindimana Gadi, nchi yangu ni Rwanda.
Tukabanza kuruga Rwanda ahabw'okuba ebyabaireho
Tuliondoka Rwanda kutokana na matatizo yaliyotokea, tukahamia Bunyoro, Uganda.
kuriya Bunyoro
Tulipofika Bunyoro shida zikazidi, wakaniambia nina shangazi huku Isingiro, ndipo nikahamia kwenye kambi ya wakimbizi Nakivale na nikapata cheti.
yarema, twafuna ekaadi. Nyowe obu naabiire nkiri kuriya Hoima nkaba ntakashomire ku naahikire kunu nibwo nabw'okubanza naabiire ninza omu ishomero.
Nilipokuwa bado ninaishi Hoima nilikuwa sijawahi kwenda shule.
Ku naahikire omu Nakivale, anti yantandikisa eishomero, naatandika kushoma P1.
Nilipofika humu kwenye makazi ya wakimbizi Nakivale, shangazi yangu akanianzisha shule, nikaanza kusoma darasa la kwanza. Nilipofika darasa la 4, ada ya shule ikakosekana, nikabaki nyumbani.
Naahika omu kyakana, school fees yaabura, naashutama byarema. Hati naanye naatandika kweyiya kuguma nintaha amaizi, nfune akasente tuhinga n'okuhinga.
Hapo nikaanza kujituma kuteka maji na kulima ili kujipatia kipato.
Eizooba rimwe ku naabiire ninyiza ninduga kutaha amaizi,
Siku moja nilipokuwa ninateka maji nikasikia kuhusu AVSI Foundation wanasajili vijana ambao wanawasaidia kuwasomesha ufundi, kinyozi na vingine vingi.
abaana kutandika kuyamba kushara amasomo n'ebindi bakaba nibayamba omu bintu bingi.
Walikuwa wanawasaidia kwa namna nyingi.
Naahurira nyowe mbwenu okukanika kukozire ki, kundimu.
Nikajisikia mimi ninapenda umakenika. Nikaja, nikawauliza, wakataka cheti, nikakileta, wakanisajili.
Naija naababuuza, ekikaadi, naakireeta.
Nikarudi nyumbani nikamuuliza shangazi, akasema ni sawa.
Ku naahikire omuka naagarukayo naabuuza anti, yanyikiriza yaagamba ekyo ni kirungi. Aba Havis ku baaherize kutuhandiika, baatutwara aha garagi, baatugira ngu nibakuguma
AVSI walipomaliza kutusajili wakatupeleka garage, wakatuleta, wakatukabidhi kwa mkufunzi. Alikuwa anaitwa Salongo. Tukaanza kusoma kwa miezi 6. Tukajifunza namna ya kurekebisha tairi, piston, vitu kama kuziba pancha, tulijifunzia kwenye pikipiki.
indicator ezo, mbwenu n'okuteera ebiraka ebyo ebintu mbwenu tukasoma ahari piki. Ekintu ekyansikiriize, nkarowoozamu naatekyereza, naagira nti hati tindayega okukanika, naaruga nk'aha nkahika Rwanda nainga naaruga aha nkahika nkahi, nimbaasa kukora ki?
Kilichonihamasisha kuingia katika umakenika, nafikiria kwa mfano nikitoka hapa nikafika Rwanda au popote, ninaweza kufanya kazi kwa kuwa nimeisomea kazi hii.
Kukanika. Ahabw'okuba nimba naashomire omurimo gwangye gw'okukora ki? Kukanika. Twaherize ameezi 6 kusoma, twagyenda twakora exam,
Baada ya miezi 6 ya kusoma tulifanya mtihani. Baadaye wakatueleza matokeo na watu wa gereji wakaona matokeo ni mazuri, wakaniambia nibaki. Wakanipa kazi, nikafurahi sana. Nikajua sasa angalau nitakuwa ninapata kapesa kiasi.
naamanya nti naaza kuguma ninkora ki? Ninfuna akasente. Hati ninkanika piki,
Sasa hivi ninaweza nikatengeneza pikipiki nikapata $5 au 2. Kwa kweli mambo sasa hivi yamebadilika kiasi na nafurahi sana kupata kazi.
naasemererwa mbwenu munonga, naahurira naasemererwa mbwenu munonga okumpa omurimo. Ninsiima aba Avis n'aba ILO abaatutiiremu sente ahabw'okuba nibaguma nibatukuratira nibareeba oku batushomiise,
Ninawashukuru AVSI na ILO ambao walitufadhili kwa kuwa wanakuwa wanatufuatilia na kuangalia tunavyoendelea. Wametusomesha, ninaweza kutumia mikono yangu kujikimu.
emikono yangye nkeebeesaho, mbwenu nimbasiimira munonga.
Sasa ninawashukuru sana na kuwaomba waendelee kuwasaidia vijana wengine kama sisi kwa kuwa bado wengi wanahangaika.
Kuyamba nk'abatsigazi batuyambe ahabw'okuba hati embeera ni mbi.